Toka dakika ya kwanza, na ndio tofauti ya watu ambao hawaelewi kwamba unaweza kushiriki kwenye mazungumzo ukaweka msimamo wako, ukaweka msingi wako, na maendeleo ya mazungumzo yanapoendelea ukafika mahali ukubaliani, basi kwa kuwa wengi katika demokrasia wanashinda kwa wingi wao, wewe ambaye unaamini katika msingi ni lazima uachie ngazi na kurudi nyuma. Naomba kama kuna watu wafungueni wasimame tu huko pembeni. Ya, tusiwe watu wasio na demokrasia. Kwa ndio kilichotokea. Sasa nieleze kwa kifupi sana kwa sababu hatuna muda. Kama kuna mtu atahitaji ziada anaweza kuniuliza baada ya conference ile ambayo iko live, ili Watanzania tusiwanyime mengi iwezekanavyo. Kwa kifupi sana, baada ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 pale Dodoma, jina la Edward Lowassa kukatwa, mshenga wake anaitwa Bishop Gwajima ambaye ni rafiki yangu na ni rafiki yake vile vile Edward Lowassa, alinipigia simu akiuliza kwamba sasa kule Dodoma kumesha mambo yameshaiva, nini kifuate? Nikamjulisha kwamba naomba tuwasiliane na mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na mimi nilikuwa ofisini kwangu, tukaenda ofisini kwa Mheshimiwa Mbowe, nikamjulisha, tukampigia Gwajima, akafika baada ya dakika kama 20. Tukajadiliana uwezekano ni nini. Na mimi msimamo wangu daima ni kwamba ni lazima kusikia mtu ana nini. Ukishasikia ndio unafanya uamuzi. Ufanye uamuzi katika hatua ya kwanza. Unasikiliza ndio unafanya uamuzi. Kwa nikawa tayari kwamba tumsikilize anataka nini. Kwa sababu Chadema ni chama cha kisiasa, na Chadema kama chama cha kisiasa haikatai kumpokea mtu yoyote katika chama. Tulipokubaliana tukateua vijana ili tujue hawa wenzetu wanakuja kwetu wanataka nini. Kwa hilo la kwanza nilishiriki, niliweka msingi. Na labda niseme tu misingi niliyoweka ni ipi ili jamii ya Watanzania wafahamu. La kwanza, wakati tunajadiliana, mtakumbuka Edward Lowassa alikuwa hajatangaza kwamba anajitoa Chama cha Mapinduzi. Jina lake liliondolewa tu, lakini hajatangaza. Kwa mimi kama katibu mkuu nayelinda katiba ya chama, ilikuwa lazima kwanza huyu anayetaka kuja kwetu atangaze ameondoka kwenye chama chake alichotoka. Huwezi kuanza kujadiliana na mtu yuko kwenye chama chake. Cha pili, kama utaratibu wetu wa kawaida, Bwana Lowassa baada ya kutangaza kujiondoa kwenye chama chake atangaze anakwenda kwenye chama gani. Kama anakuja Chadema au ana chama kwenda chama gani, atangaze. Atumie nafasi hiyo pale alipo yeye, pale atakapofanyia press conference, atangaze au ajisafishe na tuhuma zote ambazo amekuwa akituhumiwa katika nchi hii. Hii ni kwa msingi kwamba Chadema ni chama ambacho kwa muda mrefu sasa kimejijengea heshima, kimejijengea jina, kimeaminika na Watanzania, kimekuwa tumaini la Watanzania wote kwa pamoja wao. Kwa hiyo ukipokea mtu ambaye hajajisafisha, kuna hatari kwamba ule uchafu ukahamia chama kipya Chadema. Kwa hiyo kama katibu mkuu ilikuwa kazi yangu kuhakikisha kwamba hilo linafanyika kabla hajaja kwetu. Na wote ni mashahidi, kuanzia alipokatwa jina Dodoma, Edward Lowassa hakuja kutangaza kujitoa wala hajajisafisha kwa kiwango ambacho Watanzania walikuwa wanategemea mpaka tarehe 28 alipokuja kupokelewa ndani ya Chadema kwenye press conference ambayo Chadema ilishiriki. Mimi nilikataa kushiriki press conference ile kwa sababu siwezi kuwa namsafisha mtu kwenye alipaswa kuwa amejisafisha peke yake kule alikokuwa. Kwa ndio msingi wa mgogoro wetu. La pili, Nilikuwa nimeweka msingi kwamba daima katika jambo lolote kuna mambo muhimu mawili ya msingi. La kwanza, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye siasa, huyo mtu anayekuja kwenye biashara yako, anayekuja kujiunga leo, anakuja kama mtaji au anakuja kama mzigo? Kwa Kiingereza inasikika vizuri zaidi, is he an asset or a liability? Hilo swali nimeliweka tangu siku ya kwanza, kama wenzangu watakuwa wanyofu. Lowassa anakuja Chadema kama asset au kama liability? Na naomba kutoka dakika hii ijulikane, swala sio urais. Wako wengi wanaandika kwamba Dr. Slaa amekatwa jina lake kwenye urais, ameumia na kadhalika. Hapana. Mpaka siku hiyo Dr. Slaa sijachukua fomu ya urais. Ningekuwa nakimbilia urais ningechukua fomu tangu tarehe tuliyotangaza. Sikuchukua fomu tangu siku hiyo. Swala haikuwa Dr. Slaa anataka kumzuia Lowassa asigombee urais Chadema. Dr. Slaa anataka mgombea mwenye uwezo, mgombea mwenye sifa, mgombea ambaye anaweza kuivusha Chadema katika mapambano ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Hili ni lengo. Kwa kama katibu mkuu mimi nisingekuwa tayari kumzuia mtu yoyote, na sikuwa tayari kusema mimi ndio ninagombea. Hakuna hata mmoja aliyesikia kwamba kwa jina lake Dr. Slaa ametamka mahali popote kwamba anagombea. Kwa hiyo naomba upotoshwaji huo uwekwe pembeni. Hata 2010 sikujitokeza, niliombwa. Safari hii mchakato ndani ya Chadema ni kweli ulianza mapema toka Februari na jina langu likapitishwa, lakini bado sikuitangaza popote, kwa sababu kwangu mimi urais wangu binafsi hauwezi peke yake kuikomboa taifa kama si jitihada ya jamii nzima na kwa vigezo ambavyo jamii nzima inavikubali. Kwa hiyo msingi mkubwa hapo ni asset au liability. Swala la kwamba ni asset au liability, kuanzia siku tumeletewa taarifa na Mshenga mpaka tarehe 27 halikujibiwa. Ili ujue mtu ni asset, unapima vigezo gani? Kigezo cha kwanza cha mtu kuwa asset ambavyo tuliviweka mbele na tulijadili kwenye vikao ni kwamba watuletee kama ni asset, anakuja na nani? Anakuja peke yake? Kiongozi ambaye anataka kwenda kuwa rais wa nchi lazima awe na wafuasi nyuma yake. Anakuja pia peke yake au ana wafuasi wa kutosha nyuma yake? Na wafuasi hao ni wa aina gani? Ni vijana wa bodaboda? Ni vijana wa mitaani wasio na ajira? Vijana ambao wamekumbwa tu na propaganda na rabsha rabsha, ushabiki, au wanakuja na watu viongozi serious watakaoenda kuungana na makamanda katika mapambano? Jibu la kwanza tulilopewa tangu siku ya kwanza, nadhani kwenye tarehe 12, ni kwamba tutakuwa na watu wa bunge wanaomaliza muda wao wasiopungua 50. Kwa maana hama na wabunge 50 anakuja Chadema. Anakuja na wenye viti wa mikoa wasiopungua 22. Wenye viti wa mikoa 22. Anakuja na wenye viti wa CCM wa wilaya 88. Na mimi nikakiri kama ni hivyo kutakuwa na tetemeko la nchi. Siku ya kwanza nasubiri majina, na nikaweka sharti, tunahitaji tupewe majina, kwa sababu katibu mkuu, wakati hayo yanaendelea, nilikuwa nasimamia zoezi la uteuzi ndani ya Chadema kwa nchi nzima. Katibu mkuu makini huwezi kupokea majina au tu idadi ya watu bila kujua ni kina nani, wanataka kugombea wapi au wanataka kufanya nini, kwa sababu utadestabilize mfumo wako ambao umeujenga kwa muda mrefu.
Kwa nikataka majina. Sikupewa majina wale wabunge wanaohama, sikupewa majina ya wenyeviti wa mikoa, sikupewa majina ya wenyeviti wa wilaya mpaka tarehe 25. Tarehe 25 wakafanya kikao, ile kamati inayoshughulika na majadiliano hayo, wakanifuata ofisini wakaniambia, Dr. Slaa, tarehe 27 tuite kamati kuu ya dharura. Kuita kamati kuu kazi ya katibu mkuu. Nikaitisha kikao, nikamwambia wenzangu nitaitisha kikao, lakini sijapata majina, sijapata jibu kama Lowassa ni asset au ni liability. Lakini nitaitisha kikao kwa sababu ni jukumu la kikatiba la kuitisha kikao. Sasa nikuitisha kikao cha kamati kuu, tunaenda kufanya nini kama hatuna hayo ambayo tumekubaliana? Wenzangu walikuwa na haraka, nadhani hawakuelewa au walielewa, sijui. Tukaachana. Kikao tarehe 27 asubuhi nikapigiwa simu na mwenyekiti, Dr. Slaa, nimeambiwa kwamba hujaridhika. Na niambia mwenyekiti. Kama mwenyekiti ni kweli, kaniomba tukutane asubuhi hiyo kabla ya kamati kuu, ili ndani ya kikao katibu mkuu na mwenyekiti tusitofautiane. Naomba nitamke, kwa miaka yote toka 2004 sijawahi kutofautiana na mwenyekiti wangu kwenye jambo lolote. Lolote. Tunaweza kutofautiana vitu vidogo tukajadiliana sisi, tukiingia kwenye kikao tumekuwa kitu kimoja. Na ndio maana ya stability, ndio maana ya Chadema kuwa chama imara. Lakini leo tukatofautiana. Nilipofika pale, kwa bahati mbaya alikuwepo mshenga Bwana Bishop Gwajima, alikuwepo Mheshimiwa Mbowe, tulikuwa na mimi, baadaye akaitwa Tundu Lissu. Watu wane tukabishana kutoka saa 3 mpaka saa 9. Kamati kuu inasubiri. Kwa hiyo upotoshwaji kwamba Dr. Slaa alikubali toka mwanzo si kweli. Na naomba viongozi wangu wawe nyofu, wawe na hofu ya Mungu. Si kweli. Nikarudia hayo tena. Je, ni kweli? Ni asset? Kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye shughuli kama mtu hatujajua ameleta mchango kiasi gani. Hata kama ni kampuni ya kufuga kuku, wewe una kuku 100, mwenzako anataka kujiunga na wewe, ni lazima alete angalau kuku moja, uwezo wake uonekane. Au ana kuku 10, ana kuku 50, lakini lazima awe na mchango. Hawezi kuwa owner, kuwa mmiliki wa kampuni ya kuku, yeye na wewe mwe wamiliki na yeye hajachangia chochote. Lazima ujue hilo. Mimi sikupata hilo jibu. Mkutano huo ukashindikana. Baadaye nikaambiwa Dr. Slaa, kwa kuwa tumemwalika kwenye kamati kuu, twende nyumbani kwake tukamwone. Nikamwambia sikanyagi nyumbani kwa mtu. Lowassa ni mwana CCM mpaka dakika hii, katibu mkuu wa chama kikubwa katika nchi, siwezi kwenda nyumbani kwa mtu kwenda kupiga magoti. Nikakataa. Kikao kavunjika, tukaenda kamati kuu. Kamati kuu tumekaa toka saa 9:30 mpaka saa 12:30. Saa 12:30 kikao kikapumzika, tukaambiwa tuunde kamati ndogo kumshawishi Dr. Slaa. Nikakataa. Nikakubali kwenda kamati kuu, kwenda kwenye kamati ndogo, tukajadiliana, nikaweka hayo masharti hayo hayo niliyoeleza kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu sasa tulikuwa hatuna muda tena na nomination ya tume inakaribia. Tuliporudi taarifa haikutolewa kama tulipokubaliana. Nikaandika barua ya kujiuzulu humo humo ndani ya kamati kuu kwa mwenyekiti ambaye wakati alikuwa Profesa Safari. Profesa Safari karatasi yangu akaichana. Nikaandika ya pili kwa makamu wa Zanzibar. Makamu, kwa mambo ninayoona mimi ninajiuzulu kwa sababu dhamira yangu haikubali na siwezi kufanya kitu kinyume na dhamira yangu. Akaniambia Dr. Slaa, huyu aliweka ile noti yangu mfukoni, akachukua karatasi kaniandikia nyingine. Dr. Slaa, haya mambo yamepangwa, usijisumbue, funga mdomo wako. Nikanyamaza. Lowassa kaalikwa kwenye kikao, tulitegemea atajisafisha na humo, Kujisafisha. Na bahati mbaya viongozi wangu sijui kwa nini hawakuwa kweli. Kesho yake picha ikatoka kwenye mitandao. Na nawapongeza vijana, saa nyingine mnafanya kazi nzuri hata kama kuna upotoshaji, lakini kuna mengine ya kweli. Lakini viongozi wangu asubuhi wakakanusha kwamba si kweli Lowassa hakuja kwenye kikao cha kamati kuu. Vitu vya namna hii vidogo sana vinaondoa uadilifu katika chama cha siasa. Kidogo sana. Picha zipo alafu unasema hakuna kitu cha namna hiyo. Unaweza kusema ni siasa. Na ndio maana wasiojua siasa wanasema siasa ni mchezo mchafu. Mimi mwanasiasa niliozoea, naamini siasa ni sayansi. Na kama siasa ni sayansi, haitaki uongo, haitaki ulaghai, haitaki udanganyifu. Hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo ndugu zangu, toka usiku huo, asubuhi yake nikaandika taarifa rasmi, kapeleka kwenye chama. Hawajui kwamba hata kujiuzulu kwenye chama cha siasa huhitaji hata kuandika barua. Kwa sababu chama cha siasa unahitaji, unaenda tu kwenye mkutano wa chama kingine, ukishaenda kule umeshaachana na chama kingine cha awali. Sasa watu wakafikiri kwamba Dr. Slaa hajaandika barua. Niliandika, lakini ilikuwa hisani tu, wala haikuwa lazima. Kwa kutoka pale sasa niachie, kwa sababu mengine mengi ningeweza kuyafafanua, lakini kwa ajili ya muda naomba hilo niliachie hapo. Nini kikaendelea? Upotoshwaji mwingine, Dr. Slaa kesho watakuja waandishi mkafurika kwenye ofisi siku nyingine, propaganda. Siasa haitaki propaganda kama una nia ya kukomboa taifa. Wengine wanasema Dr. Slaa kafungiwa nyumbani. Wengine wanasema Dr. Slaa kazuiwa na mke wake. Jamani, toka saa 3 asubuhi mpaka saa 9 Dr. Slaa tuko wane na Mbowe na Lissu na Gwajima. Mke wangu Josephine alikuwepo.
Mshenga.
Sasa kama alikuwa ananizuia pale, si angelikuwa ananiambia Dr. Slaa hebu fanya hivi. Tuko wanne tu toka saa 3 mpaka saa 9.
Sasa na Joseph anatuonyesha vizuri.
Maamuzi niliyofanya yalifanywa na mimi kwa dhamira yangu. Lakini pia Dr. Slaa na Josephine Watanzania wanawajua. Tumekuwa wanaharakati kwa muda mrefu sana katika nchi hii. Josephine huyo ambaye mnasema anamzuia Dr. Slaa, na yeye ni Mtanzania, na yeye ni mwanaharakati, ana sababu na yeye ya kuwa na uchungu na nchi hii. Alitoka damu katika harakati ya 2011. Wengine wote walikwenda wakajificha. Tafuteni picha. Alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa nchi hii katika maandamano ya tarehe 5 Januari 2011. Kwa naye ana haki zake. Hayo tuyaache. Sisi katika familia yetu tumezoea propaganda hizo. Mara mke wa Dr. Slaa analipwa sijui milioni ngapi na Chadema.
Namuona hivi.
Nilishasema jamani, kama kuna mtu mwenye ushahidi alete.
Alafu namuona Dr. Epi.
Kama huko kweli leteni, lakini najua mbele ya Mungu hakuna.
Na manywele yao.
Kuna audited reports zipo, zikagueni kama kuna jina la Josephine amelipwa senti hata moja kwenye Chadema.
Dr. Epi.
Josephine amezunguka nchi hii kwa sababu kutoka 2010 Watanzania wamemfahamu. Tulizunguka naye wakati mkono wangu umevunjika. Amealikwa na wanawake kila kona. Watu wanasema Dr. Slaa analipwa milioni 7. Nataka niwahakikishie Dr. Slaa na watoto wake wameendelea kula mihogo kama tulivyoahidi wakati wa kampeni 2010, kwa sababu hela zetu ziliendelea kwenda kutumikia taifa hili. Josephine alizunguka nchi hii, kila alikoitwa kwenda kuunda kina mama alikwenda kwa mshahara wa Dr. Slaa, wakati sisi tunakula mihogo na maharage na watoto wetu. Kwa nataka mtambue kwamba tuna uchungu kama Dr. Slaa, tuna uchungu kama familia katika harakati za ukombozi wa taifa. Sasa niache hayo kwa muda, lakini nimalizie hiyo kipengele kwa kusema kikubwa katika harakati ni credibility, jina la chama ulichokijenga kwa muda mrefu kisichafuliwe na kitu chochote, na lazima uilinde hiyo credibility kwa nguvu zozote zile. Ya pili ni lazima Mwanasiasa yoyote duniani hataki jina lake lichafuliwe. Hata Dr. Slaa hataki jina lake lichafuliwe, na ni haki yangu. Wako wanaosema kuna maslahi mapana ya taifa, kuna maslahi ya namna gani? Nitaeleza baadaye. Na mimi nataka kusema maslahi mapana ya taifa ndiyo yaliyotufikisha hapa. Nani anapima hayo maslahi mapana ya taifa? Ni lazima kuwe na objective criteria, sio maslahi binafsi. Ni lazima kuwe na kipimo cha kupima, iweke huko iwe yenyewe, sio unavyoiona wewe kwa masikio na macho yako na moyo wako na akili lako. Niende kwenye jambo la pili.
Sawa.
Ndugu zangu,
Samahani nitakupigia.
jambo la pili ambalo nitaka nilifafanue hapa ni swala zima la liability au asset. Asset nimelieleza kwamba ni vigezo vinavyopimika na nimesema walituahidi. Sasa niseme bahati mbaya wamekuwa waongo, kwa sababu hakuna kipengele hata kimoja kilichotekelezwa. Toka mwanzo tulisema ni vizuri hao wabunge waje kabla hawajaenda kwenye kura ya maoni ya CCM. So ndio asset. Ukishaenda kwenye kura ya maoni ya CCM ukaachwa kama walivyofanya kwa kina Mahanga, alafu unakuja Chadema, hapo hakuna asset. Umetafuta kichaka cha kujifichia, umekataliwa na wananchi, unataka kukimbilia mahali. Na Chadema ambayo tumeijenga kwa damu, watu wamekuwa walemavu katika nchi hii kwa ajili ya Chadema. Watanzania ni vilema kwa ajili ya Chadema. Watanzania wametumia rasilimali zao kuijenga Chadema. Leo wanashindwa watu kule, wanakimbilia huku. Hiyo sio asset hata kidogo. Wanakuja watu kama kina Sumaye, watu ambao Watanzania wanajua wenyewe hawakuwa safi. Nani ajui kwamba Dr. Slaa alikuwa hata haongei na Sumaye kwa muda mrefu akiwa waziri mkuu, kwa sababu nilimwita yeye mwenyewe fisadi ndani ya bunge. Nani hajui? Mimi na Sumaye tumegombana kwa sababu ya kuchukua shamba la magereza kule Kibaigwa. Kama waziri mkuu, badala ya kusaidia magereza yaweze kulima kupata chakula kizuri, unachukua wewe unalifanya lako, alafu leo unakuja unasema wewe ni safi, Lowassa safi. Mtu ambaye hata mwezi mmoja haujapita ulisema CCM ikimteua Lowassa nitajiondoa CCM, nitajiuzulu. Hakusema, ni waandishi mliandika, mimi nilichukua kutoka kwenu. Mimi sikumsikia kwa masikio yangu, nimechukua kwenye vyombo vya habari. Si kama alisema, leo anakuja anasema Lowassa msafi, alafu anaenda mbele zaidi na wale wengine, escrow imetokea, Lowassa alikuwepo. Hivi dhambi inahalalishwa kwa dhambi nyingine? Yaani nchi hii. Lakini sishangai aliyetamka ni nani? Ni Sumaye. Watanzania walimuita Sumaye nani? Mr. nani? Basi mshangai, ni wa kusamehewa tu.
Chukua mkono baba. Naomba uchukue mkono umpe mzee pale.
Watanzania tuliotegemea kwamba tunapata asset, wabunge makini mahiri wanaopendwa eneo lao, tunakuja kupata makapi rejects kutoka Chama cha Mapinduzi, wanakuja Chadema, chama ambacho kimejenga watu.
Tunasubiri kumaliza.
Niliwaahidi huko nyuma wagombea wetu tutawapa training, tunawaandaa. Niliwatangazia mimi mwenyewe pia kwamba Chadema mwaka huu haipokei makapi. Tukayameza maneno yetu, matapishi yetu, tukapokea makapi. Hakuna hata moja ambaye alisema naondoka mimi huko kwa sababu ninajiamini niko safi naenda kutengeneza. Ni nani ambaye hakuenda kushindania ndani ya CCM akashindwa akaja kwetu katika wote ambao tuliwapokea? Tajeni hata moja. Wenye vitu waliokuja ni mzigo.
Nani ajui Mzirai ni mzigo? Na bahati nzuri ninamjua A to Z kwa sababu nikiwa bungeni naye alitangulia kabla yangu kuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Nasubiri tu ajibu chochote nimwekee mezani hadharani maovu yake na machafu yake yote katika nchi hii. Mtu ambaye simsemi kwa sababu simjui, mgeja wa watu simjui. Tusiwaseme watu kwa ubaya, simfahamu. Hata kwa uso ukiniambia huyu ni mgeja simjui. Lakini hao wengine wote makapi. Na labda niwachekeshe. Siku ninaambiwa itishe kamati kuu, nikauliza listi yetu iko wapi? Nikaambiwa wanakuja nani? Nikaambiwa wanakuja Bwana Chizi. Nikauliza Chizi ni nani? Chizi ni nani katika nchi hii? Sio kwamba simjui, lakini ni nani? Hata nyewe sijui kama mnamjua. Anaitwa Chizi au Chizi sijui nini. Wakaniambia sifa ya Chizi ni kuwa mwizi wa kura ndani ya CCM. Yaani Chadema inachukua mtu kwa sifa ya wizi wa kura. Ule uadilifu wote tuliotaka umepotea. Leo tunaenda kukamata mtu kwa sababu tu ni wizi wa kura. Kama hatutaki kwenda kuiba kura, sisi tunataka kufanya nini? Na kama tunataka kuiba kura, ni kwa nini tuiondoe CCM? Naomba radhi watu, wala msifikiri kwamba naitetea CCM. Ukweli ni kwamba ukisema jambo lazima itaegemea upande fulani. Ukweli daima una upande. Hakuna ukweli umening'inia. Sasa nikisema hayo mnielewe. Ukaniambia nakuja Guninita. Nani hajui Guninita? Alivyo reject ndani ya CCM tangu akiwa mwenyekiti wa vijana, amekuja Chadema akawa katibu mwenezi chini yangu na mtuma, akirudi hata peji moja hawezi kuandika ya ripoti.
Kuninita?
Ningeweza kwenda kwa wote, lakini sipoteze muda wa Tanzania. Kwa hiyo swala la asset lilikuwa linaenda katika sura hiyo. Sikupata majibu na mpaka leo sina majibu. Na ndio maana mpaka leo viongozi wangu wamepata kigugumizi. Kama hawana kigugumizi watoke hadharani waniambie wale watu ambao wame add value kwa Chadema ni kina nani. Mimi siongelei CCM, naongelea Chadema. Naongelea kwa nini mimi niliondoka kwenye siasa, kwa sababu siasa ya ulaghai siitaki. Najua wengine wote wanasema ni muhimu kwanza tuiondoe CCM, mengine tutapanga baadaye. Hivi ndugu zangu, na mbaya zaidi wakafika mahali wakasema hata ikiwa lazima tuweke mkataba na shetani kuiondoa CCM. Mimi padri wa kanisa Katoliki, hata kama nimestaafu, yani kubali kuweka mkataba na shetani kwa lengo tu la kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Alafu ukiondoa wale vijana wamepata ahueni barabarani, ukiondoa wale wazee wanaolala kwenye nyumba za tembe na manyasi wamepona, ukiondoa mifukoni mwenu hela zimeingia. Kama ulikuwa unakula mlo moja kwa siku, sasa utakula mara tatu kwa sababu umeondoa Chama cha Mapinduzi. Unaondoa Chama cha Mapinduzi kwa program serious na watu serious wa kuisimamia. Huwezi kwenda kuiondoa tu Chama cha Mapinduzi huna program, au unatumia watu wale wale. Sasa lakini la pili, ukisema kwamba unataka kuiondoa Chama cha Mapinduzi, Chadema ilikubalika kwa ajili ya nini? Nini kiliwafanya wananchi wa Tanzania waione Chadema kuwa chama chenye matumaini? Walikuwa na imani ina misingi isiyoyumba. Misingi isiyoyumba ni ipi? Uadilifu. Leo tuna uadilifu. Kuna watu wanasema msiwatuhumu watu hawajahukumiwa na mahakama. Upuuzi. Tusingemtuhumu Mramba leo angekuwa Segerea. Tusingemtuhumu Yona angekuwa leo Segerea. Wakati ule hatukuambiwa kwamba kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Leo Lowassa anasimama hadharani, hata kabla hajakabidhiwa kadi, anasema leteni ushahidi, kama hamna ushahidi nendeni mahakamani, au leteni ushahidi, kama hamna ushahidi fungeni midomo. Yaani tunafungwa udomo Hata tusikemee maovu katika nchi yetu, siasa ya wapi duniani? Duniani kote tuhuma zinatolewa, ni jukumu la serikali kutoa majibu. Na unapotoa tuhuma unatakiwa kuwa na reasonable doubt juu ya jambo, hutakiwi kuwa na absolute doubt juu ya jambo. Kama watu hawajui siasa, ni afadhali wanyamaze, wasiwapotoshe watu wanyofu. Na ndio maana kwenye vitabu vitakatifu anasema atakayempotosha huyu mdogo mnyofu anatakiwa afungwe jiwe shingoni, atumbukizwe baharini. Ni dhambi kupotosha watu, unahalalisha uovu kwa maslahi yako binafsi. Nani hajui? Lakini la pili, tunaambiwa, muda wangu bado upo, utaniambia kama unakaribia, unataka kuwapa na maswali pia. Kwa unapofika mahali unakuja kuambiwa kila moja ni nani ambaye katika nchi hii hana madhambi yake, alafu anaorodhesha. Dhambi haihalalishwi kwa dhambi nyingine. Kama kuna uongozi haukuchukua hatua, na kwa hili CCM siwezi kuihurumia, hawana ujasiri, wamekuwa waoga kuchukua hatua ilipostahili, wamelea watu hao, na hata Lowassa hapa alipofika ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemlea. Leo tunapata matatizo katika nchi, na ninamwongea wengine wanasema, lakini kwa nini unamsema Lowassa, mbona na wengine wamebaki CCM? Jamani, katika lugha ya Kiafrika au utamaduni wetu, neno choo ni neno mbaya. Uongo kweli? Kwa wenzetu wa Ulaya, Marekani, Japani, ukienda chooni, ukifika chooni kufungua tu unakuta glasi ya whisky. Ni pazuri kwa sababu ni mahali pa starehe, na ndio maana wanaita restrooms. Choo kinaitwa restroom. Tanzania choo ni mahali pa uchafu. Sasa niwaulize, kama ukikuta choo cha Kitanzania, cha Kiafrika na harufu yake, mtu akajitia sijui ujasiri sijui nini, akapakua kilichoko ndani ya choo akakihamisha ndani ya chumba chake cha kulala, amepakua yote akahamisha huko, ipi ni choo?
Sasa Chadema ndio hiyo yani. Na mwanao.
Ipi ni choo? Chumba cha kulala ni choo, na hutalala sasa kwa sababu kinanuka, na kinanuka zaidi kwa sababu ulipokuwa unakoroga ile harufu ndio umeiamsha, ndio umeihamishia hapo. Sasa wale wameondoa wale, ndio ajenda pekee tuliokuwa nayo sisi, ufisadi ikatupa nguvu. Leo umeondoa, wameondolewa kule, wamehamia kwenu. Leo utanyoosha kidole kule, wazungumzia kwako, wao wazungumzie kwa wakati wao. Zungumza na wewe sasa ni choo.